Tanga ndio kila kitu kinakuja kumalizikia Tanga. Kwa hiyo lazima tupigizane kelele kuhusu fursa hiyo kubwa inayokuja. Hilo dude lina trilioni 4. Katika hizo karibu trilioni 1 zinakuja kuzama kwenye mkoa wetu. Maghala, manini, mabandari, maghasia. Lakini ile fursa ya kusema kwamba Wanatanga vijana wa hapa wamepata kazi, maya hayo ni ya kwako na madiwani wako. Mimi wajibu wangu itakuwa kuziorodhesha zile fursa na kuja hapa na kuambia jamani, kuna jambo hilo limetokea huko. Unailima diwani mkachangamkia watu wenu mkawatangazie. Lakini likitupita basi nitakuwa mimi nimetimiza wajibu wangu. Sasa hili bomba la mafuta lina fursa nyingi mno. Mno. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale waliopata fikra kwamba bomba hili lije Tanga. Alhamdulillah. Kule tulikokuwa na ile fikra ya Tanga ile ya zamani inaweza ikarudi kwa uwekezaji mkubwa wa aina hii. Kwa hiyo serikali imetuahidi kwamba inaendelea kufanya mikakati ya makusudi ili kuleta mambo makubwa kwenye bandari ya Tanga. Kwa hiyo hiyo ni hela nyingi sana ambayo itaingia kwenye mfumo wa Tanga. Lazima tujiandae. Biashara na huduma, biashara na huduma. Ndege. Nataka tu nikuhakikishieni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano imenihakikishia kwamba wanajenga uwanja wa ndege, wanautanua ili at least Bombardier ya Tanzania iweze kutua pale na Tanga iwe accessible kwa ndege. Huwezi kuwa na mji wenye uwekezaji mkubwa sana alafu ndege haziingii. Tuna mambo makubwa mbele yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaongoza mkakati wa kuongeza uzalishaji wa zao la mkonge. Tanga inazalisha 20,000 tons. Lengo sasa hivi ni kufika 60,000 tons. Kwa awamu ya kwanza, hatua ya kwanza ni 40,000. Hiyo peke yake tani 40,000, maana yake ni biashara kubwa sana kwa bandari ya Tanga na mkoa wetu. Kwa hiyo yako mengi tunayoyafikiria. Mabenki yameshakuja yote, tunakutana nayo wiki ijayo na yanataka kuja kuwekeza hela pana sana katika mkoa wa Tanga kwa kuanzia kwenye sekta ya kilimo, lakini pia viwanda vikubwa na vidogo. Kwa hiyo mstahiki Meya, mimi nimetumia muda kidogo wa ziada kuzungumza ajenda tofauti na nilivyokuwa naongea kule. Hapa nimeongea ajenda za kimjini mjini.
Pia waheshimiwa madiwani, nitoe rai kwenu, halmashauri ya jiji la Tanga ni ya kwenu. Kwa hiyo mna wajibu mkubwa, kwa sababu wananchi waliwaamini na wakawakabidhi hayo mamlaka. Kwa hiyo mrudishe imani mliopewa na wananchi kwa kuhakikisha mnaisimamia halmashauri yenu ifanye vizuri, na mwisho wa siku maendeleo yafike kwa wananchi.
Mkuu wa mkoa umesema wewe ni mgeni una mwezi mmoja, na mimi ni mgeni katika ustahiki meya na mwezi wa 6 sasa, lakini nawaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninaanza kazi rasmi mwezi wa 7. Mwezi wa 7 bajeti inaanza, nimeiandaa mwenyewe na waheshimiwa madiwani nyinyi, mwezi wa 7. Kwa hiyo tutaanza kujua matumizi, tutaanza kujua ukusanyaji, tutaanza kujua matumizi, tutajua matumizi sahihi ya 60% kweli yanaenda kwenye development, tutaenda kujua 40% kweli zinaenda kwenye OC, tutaenda kujua 10% kweli zinakwenda katika mfumo wa 442 and so on and so forth. Tuko hapa kwa maslahi mapana ya halmashauri ya jiji la Tanga. Hii bajeti tunatoka hapa kuitumia miezi 6 imeendeshwa na management, ilikuwa inakaa kama baraza miezi 6. Miezi hii 6 mimi nilikuwa ninasoma mazingira na matumizi na makusanyo, nilikuwa ninasoma. Lakini nawaambieni kuanzia mwezi wa 7 tutakwenda mguu kwa mguu, mkono kwa mkono.